So George Clooney na Brad Pitt wametokea tena kwenye movie nyingine inaitwa Wolfs. Kumbuka hawa ni legends ambao tumewahi kuwaona wakifanya kazi pamoja kwenye movie kama Ocean's 11 kipindi hicho. Na kwenye hii movie wameact kama wao ni fixers au cleaners, ni wale watu ambao unawapigia simu pale msala unapotokea ambako unahitaji wasafishe. Kwa wale walioangalia series ya Clean Lady wanaweza wakaelewa kidogo kwamba kuna msala wa mauaji hivi umetokea mkubwa sana ambao unaona unaweza kuharibu reputation yako au ya taasisi yako. So hawa ndio watu ambao unawapigia, wanakuja kusafisha na kuhakikisha hakuna ushahidi tena wowote, hakuna kitu chochote kinachowalink wale wateja wao na hilo tukio lililotokea hapo. So kuna tukio linatokea ambapo movie inapoanza, mwanamama mmoja anakwenda kwenye hoteli kuspend night peke yake, lakini baadaye anakutana na kijana fulani kadogodogo tu, yule mama ni mtu mzima zaidi, anakaomba kwa akaspend nako night kwenye room yake. Kwa hiyo wanakwenda kale ka kijana kamefika kule ndani, kanapiga madawa dawa, kanakuwa kako so high, kanaruka ruka kidogo, hup, kanabamiza bwana, hii kamekufa. Yule mama sasa ile kupanic na ajui kitu gani cha kufanya, na yeye ni mtu mkubwa anaonekana, so anatafuta namna, akakumbuka kwamba alipewaga namba ya kumpigia mtu ambaye anaweza akasolve those kind of issues. Kwa anampigia simu George Clooney, pigia simu George Clooney. Baada ya hapo anakuja na show up kwa ajili ya ku clean this thing. The problem ni kwamba hotel na yenyewe kupitia CCTV kamera zao waliona lile tukio, kwa na wenyewe hawataki ule msala utokee ubaki kwenye hoteli yao. Kwa na wao kwa kupanic wakampigia cleaner wao ambapo ndo Brad Pitt. Kwa mwisho siku Brad Pitt na George Clooney wanakutana kwenye the same hotel on the same room in the same scene. Kwa hiyo na kila mmoja anajiamini yeye ndo the best, the best cleaner, the best fixer. Kwa hakuna hata mmoja anaweza kufanya kazi na mwenzake kwa sababu they always work alone. Kwa hiyo inatokea conflict fulani ya interest kati yao na mwisho wa siku inakuwa ni msala. Now watafanikiwa ku clean, watafanikiwa kuhakikisha hiyo mission inakaa sawa kila kitu na wateja wao wote wanaridhika? I don't know. Just watch the movie. Ndio utamu upo hapa. Ule utamu wa kuwaona wote wakipingana mara kwa mara, kila mtu akitumia tricks tofauti tofauti, mmoja ni mtu mzima kidogo, mwingine bado sio mtu mzima sana, and kila mmoja anaamini kuna namna ya kufanya vitu tofauti, na hiyo ndio utamu wa movie ulipo. So ni movie ambayo inaongelea just one night, like tangu ule mwanzo yule mama anafanya ile tukio, wanatakiwa kuhakikisha kile kitu kinafanyika kinakuwa cleaned na kusafishwa na kuweka sawa, kurudi kwenye normal way ndani ya only one night. Kwa ni movie ambayo imeongelea just one night, inapofika asubuhi kile kitu kilikuwa kimeshakamilika na kimekaa sawa. So that's the movie, The Wolfs. Ningependa uitafute uiangalie. So niko hapa kwanza kusomea reviews za watu kadhaa ambazo nimeziona kwenye Google reviews na zinaweza zikakupa mwanga wa hii movie ikoje na vitu kama hivyo. Entertaining, love these two, Brad Pitt and George Clooney, have proven time and time again that they share great chemistry on screen, making them a dynamic duo that us movie lovers can't get enough. Their collab, especially in Ocean's 11, showed their effortless charisma and perfectly timed wit. Clooney brings that suave, confident charm, while Pitt adds a laid-back, mischievous energy, creating a balance that is so entertaining and enduring. Their friendship off-screen probably enhanced their performance, making their characters' bond feel true. Well, that's how it feels, by the way. The dead kid is covered in blood from crashing through glass. The woman who is showing, proven the end is nowhere near when this happened, gets soaked in his blood, pulling out her purse. Pete reminds Clooney not to get any of the splattered and poured under the body blood on him when he is changed while disposing the dead body. Wow. So jamaa hapa anachokiongea ni kwamba kuna kitu cha tofauti amekiona kwamba ile dogo wakati movie inaanza tulimuona ameanguka chini, then kuna damu, na hata yule mwanamama wakati anachomoa pochi yake alishindwa damu zilimrukia kwa sababu ya damu zilizokuwa zimemwagika pale chini. Lakini baadaye huko mbele yule dogo alionekana kama vile hajapata jeraha lolote, kwa sababu hata alipokuwa akikimbia huko mbele hakuonekana kama amekatika au amechanika mahali. Na sasa zile damu zimetoka wapi kama hii issue kutokea pale. Issue ya pili ambayo jamaa ameiona hapa, anasema mwanzoni tulionyesha kama vile dogo ameangukia tumbo, lakini baadaye ilikuja kuonyesha kwamba dogo ameangukia mgongo. Imekuwaje hiyo kitu? So hiyo issue ya pili ambayo ameiona hapo. Issue ya tatu, huyo dogo alipata ile ajali mle ndani kwenye kile chumba kwa sababu alijaribu madawa ya kulevya kidogo, lakini baadaye alikuja kuangalia zile packet ambazo za madawa ya kulevya zote zilikuwa hakuna hata moja ambayo imefunguliwa kuonyesha kwamba dogo kweli alionja. Kwa hiyo yale madawa ambayo dogo alikuwa anatumia alikuwa ameyatoa wapi?
The ending, movie imeisha kwa namna fulani ambayo hatukuitegemea. Wameweka ka plot twist kidogo kwamba imebidi kugundulika kwamba mtu ambaye yeye ndio huwa ana connect kwenye hizo deals, George Clooney na Brad Pitt kwenye hizo deals za cleaners, imeonekana kama vile huyo mtu pia anataka kwa clean na wao, kama vile amewachoka sasa, nao nataka na wenyewe wafe. Kwa wao wawili wakiwa wamekaa asubuhi wanapata chakula, wanafikiria, wanaongea hati msala ilikuwaje, na hapo pia wanaweza kugundua oh, tumechezewa akili hapa. Kwa mwisho siku wanakaa kwenye meza na wanapoongea hayo wanashtukia kwamba kweli kwenye ile sehemu ambako hapo mara hakuna wale wahudumu, wanageuka pembeni kwenye kioo, wanaona watu tayari wameshakuja na bunduki wanataka kuwamaliza. That means it's true kwamba yule jamaa ambaye yeye ndo anawatumia ku clean issues tofauti tofauti, ambaye ndo kama anawa connect sasa, yule mtu pia nataka kuwasafisha na wao pia, so wanajipanga kwa ajili ya kupambana nao hao watu. Kwa movie inaisha wakiwa wao wanajipanga kwa ajili ya kupambana nao watu ambao sasa wameshakuja kuwamaliza wao. Na je, watafanikiwa au hawatafanikiwa? I don't know. Tutegemea kama kutakuwa na movie nyingine ya mwendelezo, na naamini imewekwa vile ili kuwepo na mwendelezo huko baadaye. So tutegemea na hapo kama wataamua kuendeleza au kutokuendeleza, lakini that's how it ends. Binafsi nimeipa movie hii rating ya 7 ya 10. Nimependa chemistry ya George Clooney na Brad Pitt, lakini pia nimependa story, nimependa comedy kwa sababu hii ni action comedy. Kwa hiyo kuna action comedy nyingi sana. Ukisikiza zile dialogue, ukisikiliza, ukiona vituko vyao, kila mmoja anajaribu kusolve hii situation na panic kwao. So nimeenjoy ile comedy, nimecheka sana undani sana sana. So I recommend uitafute, uiangalie, utaenjoy sana. Inaitwa The Wolves, ni ya mwaka 2024. Nimekuwekea kwenye description movie zangu 10 bora za mwaka 2024. Nimekuwekea pia movie zangu 10 ambazo zilikuwa disappointing za mwaka 2024 pamoja na playlist ya reviews na recaps zangu zote hapo chini. Lakini pia unaweza kubonyeza hizi videos zilizopo pembeni zinatokea hapo. Like, subscribe, share video kwa watu wengi wezavyo. Thank you so much. Till next time. Ciao.